Mdogo wangu Hasani, kumbe yale maneno uliyokuwa ukiniambia ulikuwa uko sawa kabisa. Huyu mwanamke niliye naye sasa hivi ana ujauzito, ananitesa sana. Yaani ile mimba sasa hivi imepita kwangu. Mara ananiambia nilale chooni, mara ananiambia nioshe vyombo, mara ananiambia nipigie mswaki. Yaani ni vitu vya ajabu sana. Yaani ile mimba yani nashindwa kuelewa inahitaji nini kwangu. Hivyo wewe kweli ni mimba gani mtu anakuambia ukalale chooni?
Na mimi brother nilikushauri. Wanaume wenzako wanaishi na wanawake kiakili sana. Lakini wewe ulikurupuka. Ndio maana nilikwambia mchukue mpeke kwao, lakini hukusikia. Umeona? Lakini hapo bado tena iko siku ya kukupa ugali ule na kinyesi. Mimi nakwambia kama siala.
Mpaka najutia kuoa yule mwanamke. Kama mimba zingekuwa zinahamishwa basi angehamisha hata mtu mwingine tu.
Yaani mimba ihamishe kwa mtu mwingine.
Eh, sasa nifanyeje?
Yaani kivipi? Yaani mimba inahamaje yani?
Yaani Mungu bwana afanye miujiza tu, mimba iende kwa mtu mwingine. Ananiumiza vibaya sana. Huyu mwanamke nampenda mno.
Sikia, wenzako wanaishi na wanawake kiakili. Tumia akili kuishi na mwanamke.
Aisee, sikia. Mapenzi aliyokuwa akinipa mwanzo sasa hivi yamebadilika. Anaongea kauli chafu, hatuheshimiani ndani. Kumbe dogo umekuwa una mawazo ya kikubwa. Nilikuwa nakudharau mdogo wangu, umekuwa sana. Sasa nifanye vipi sasa?
Mara nilipokuambia wewe mchukue msafishe mpeleke kwao. Ukijifungua ndo umrudishe.
Sawa, sina cha kufanya. Sasa kilichobaki mimi namwachia Mungu. Lakini tambua yule mwanamke nampenda sana ila ananitesa.
Ah. Na mimi brother nishamwambia ishi na wanawake vizuri, hataki kusikia. Alafu nakuja kulalamikia mimi watu na mimi.